Rohoni ni salama rohoni mwangu. E Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Wale pale nyuma. Za nyama za upewe neno, tembea kwa pole, Bwana yu hapa. Tembea kwa pole, Bwana yuita. Amen. Tusimame wote kwa wimbo wa pekee.
Tusimame watoto.
Watoto tusimame, watu wote tusimame.
Sifu Mungu wa neema. Tuimbe.
Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia sifuni. Baba, Mwana naye Roho. Amen.
Tuombe. Tumesema ni asante Mungu wetu wa ajabu kwa ulinzi wako wema, umetulinda tangia Sabato iliyopita. Uliona ni vyema tuweze kukuja hapa siku ya leo kwa ajili ya kupata neno lako Sabato lako takatifu Mungu wetu. Tunapoendelea na Sabato, tunaomba uweze kutuongoza mpaka tumalize. Katika jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. Amen.
Wapenzi wa Bwana, hamjambo? Hamjambo tena. Asante. Sabato ya leo ni ya kipekee sana, ni sabato ya watoto wetu. Wanafanya wiki mzima, walikuwa wakifanya practice ya VBS na wamemaliza. Mwendo wa saa 8 pia watawatolea yale ambayo walikuwa wakifanya hapa katikati ya wiki. Nafikiri mzee alipokuwa hapa mbele amewakaribisha wote, ijapokuwa kama kuna yule aliingia kabla, aliingia kama introduction imefanywa. Ningependa kuona hiyo mkono, ishara ya mkono, tuweze kumkaribisha kwa njia ya kipekee. Kunaye ambaye hakukaribishwa na mzee ambaye ametoka? Asante, naona hakuna mkono. Kwa hivyo nawaleta hapo mbele ili niweze kuwapatia wale ambayo wanaweza Mungu ameona ni vema waweze kuhudumu pamoja nasi. Ikianza Mike. Nikianza na Wale ambaye watahudumia kupitia njia ya zaka na sadaka, hebu waweze kutujulisha majina yao na kazi ni ya kukusanya zaka na sadaka. Asante, simama.
Happy Sabbath. Happy day. The Lord is good and all the time. Millicent Auka.
Mwingine aliyewasalimia ni Salim.
Wana wa Mungu wakubwa kwa wadogo na wasalimu, hamjambo? Hamjambo. Asante sana, karibu.
Tomo Mache anahusika kuombea zaka na sadaka, na naenda kwa Esther Ochola.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath. Asante. Tunaenda kwa Valentine Ado, pia anahusika kwa
Happy Sabbath. Happy day. Ado Valentine.
Asante. Yule ambaye atatupeleka kwa somo.
The Lord is good. And all the time. Bless you.
Huyu pia namkaribisha aweze kutuletea timu hii ambayo imekuja hapa mbele. Haiko peke yake, kuna timu ingine hapa ambayo mimi sijui, so yeye atakuja aweze kuintroduce. Karibu.
Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Happy day. Mhubiri 5:6. Nitakapomaliza mtu mmoja atanisomea. Mhubiri 5:6. Be ready with that verse. Happy Sabbath once more. Uniite Kevin ndio jina. Nataka kuongeza hizi zingine yako. Kwa hiyo wiki nilikuwa Kevin and I'll still remain Kevin forever. I'm here to appreciate all the parents, guardians, and all the neighbors who are managed to brought for us these kids for the whole week. May the Lord God grant you abundantly. Kama kuna kitu ulikosa kwa sababu mtoto yako alikuja kanisa for the whole week, naomba Mungu akufanyie wema. Usikosane na mtoto sababu alienda kanisa na pengine ile kazi ungemwachia afanye hakufanya. Tulisoma vitu mingi, na kwa wale for those who will be patient up to evening, wataona ni ukweli watoto walifanya kazi. Mtaona ni ukweli watoto walifanya kazi. Hii kikundi inaitwa VBS. For those who don't understand the word of VBS or the meaning of it, just come saa 8, you will understand more about this session. I'm here to invite all the teachers to stand. If you know you are a teacher, now you participate, just raise up. Mnatupotezea wakati. Asanteni. Hao ni walimu, sijasema mukae. Sijasema mukae. Hao ni walimu, baadhi yao walipata nafasi full week, baadhi yao walikosa nafasi, but they dedicate themselves to come and work for us because of our kids. May the Lord your God grant you abundantly. Sina la kuwalipa, lakini mulikubali kukuja kushirikiana na watoto. Muketi chini. Pale nyuma niko na mmoja ningependa mic imfikie. Last year I was his assistant, but this year she's my assistant. Huenda ikawa walimu wengine wako mtambua ama wazazi, lakini alishikana kwa shughuli ya shule. Ako pale nyuma.
Last year nilikuwa mdogo wake na this year alikuwa mdogo wangu. Kile naomba kuwasihi, it's not a must for Kevin to be a leader each and every year. Today it is me, tomorrow it is you. But it comes a time when Kevin is a leader, wengine wanaacha kazi. Wengine hata watoto waleti because Kevin is a leader. Hizi vitu sifunzi watoto kazi ya kuchoma chuma. Tumeelewana? Uchukue vile utachukua Bible study saa 8. Kiongozi tusalimie, alafu tujibu, tuambie wewe ni nani.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Hii wiki yote tumekuwa na VBS, although mimi nilikuwa shule, nilikuwa college. So nilikuwa tu Sunday. Hizi wiki zingine nimeshukuru walimu wenye walikuwa na watoto the whole week. Mimi niliattend hiyo Sunday peke yake, but nimejua imeenda through vizuri. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu mwenye amewalinda the whole week.
Hiyo ndio team council na hiyo ndio mdogo wangu. I want to appreciate some of the three kids. To you utamwona kama ni mtoto, but to Kevin nilimpea nafasi kama mwalimu. Wengi walikuwa pale kwa wall waliona Kevin alipost kitu ya ujinga according to some of you. Ati saa 5 inafika, 5 classes, 1 teacher. Naomba Sharon Maura asimame. Samuel Odira Onyango asimame. Kisa Blessing Nyaboke asimame. Hao watoto unawaona walitusaidia. Wakati uliona kwa wall ya kwamba watoto wamefika, walimu hawako. Hizo madarasa tatu, it was occupied by our kids. Train up a child the way he should go. Train up a child the way he should go. Wakati atakuwa mkubwa hatasahau kamwe. Nilianza na wao Pathfinders, ni adventurers. Tumelelewa, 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 tumeleana. Sasa hii anaweza kuwa mwalimu na ashikilie pande nyingine na endelee na kazi. Mnasema aje? Mnasema aje? Kama utapata nafasi kukuwa kiongozi, mkae chini, Mungu awabariki. Sina kitu ya kuwalipa hao watoto. Lakini they played your role as a teacher mwenye aliacha kazi sababu Kevin ni kiongozi. Tulikuwa pamoja na mzazi mwenye alikuja from day one up to the last day. Hii shughuli inataka mzazi na watoto. Lakini mzazi anatuma tu watoto, endeni, endeni. Mzazi simama utusalimie. Mzazi simama utusalimie. Ni wewe. Muangalie huko, mami tusalimie. Sio kwamba nampangia kampeni. Alikuja kuanzia day 1 mpaka day ya last na watoto wake na anatoka jioni. Upande wa kupika uji alikuwa anatusaidia. It involved a family, a child and a parent with the teachers. Tumeelewana? Kama nimekukosea pahali, naomba msamaha. Lakini nakuomba kama utachaguliwa kiongozi na kama utachaguliwa, fanya kazi. Whether Kevin will be head of department or not, I'll still be here. Na Mungu awabariki. Ile fungu iko wapi? Umesahau?
Inasema Mhubiri 5:6.
Na hiyo si Biblia. Ikihanga utapotea.
Ni sawa. Usikiache kinywa chako 5:6. 5:6. Ni 5:6. Mhubiri. Inasema usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako.
Sina la kuongeza hapo. Sina la kufanya nini? Kama ulisema kitu, naona kama kuna wengine wamechanganyikiwa. Unataka kusoma 6:5. It is good. Yenye inaongea kuhusu nadhiri. Nilikuwa na kudrive hapo uone ni nini imeandikwa pale. Kama ulitaja kitu kwa kinywa chako kwamba utaleta kwa shughuli ya watoto, na huenda ikawa challenge ilikuwa na hukuleta. Tunaelewana?
Huenda kawa challenge ni kupata na hukupata nafasi ya kuleta, si Mungu atakulipa? Bado tuko na deni, sababu bajeti yetu was 37,700 but hatukumanage kufika hapo. Na kuna wengine pengine walisahau na wengine hawakupata hata namba mahali pa kutuma. May God, the Lord, your God, grant us all. Na kwa wale wanahitaji, mtakapofanya maombi, kuna ile fungu na waachia nayo, Psalms 137 verse 3. Ukiandika uandike Psalm 137 verse 3. Mtakapoomba nami pia mnikumbuke kwa maombi.
Asante, tunaendelea na kuwakaribisha. Naomba anaye Mungu ameona ni vema aweze kutupa neno lake siku ya leo, inue tu mkono juu, maana kuna muda mrefu wa kuongea nasi ili na nyinyi mjibu. Asante. Kwa majina Mlabani, ndugu katika kazi ya Bwana, na Mungu aweze kuwabariki.
The Lord is good once more. All the time. Verse ya leo inatoka from Philippians chapter 1 verse 21. And it says, "For what is life to me, it is Christ. Death then will bring more." And I repeat, for what is life to me, it is Christ. Death then will bring more. And that is the word of the Lord. Choristers watuongoze na nyimbo 129.
Tunasimama, tunasahau. Lazima isemekane tusimame, maana wamesimama na macho ndio tunaangalia hapa mbele. Tuweze kusimama wote, wimbo nambari 129. Kumtegemea Mwokozi Yesu, Yesu na muamini, kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima
Asante. Naomba tuweze kutafuta nafasi tupige magoti kwa ajili ya kuomba. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu aishiye juu mbinguni, asante kwa nafasi ambayo umetupatia asubuhi ya leo ili tuweze kuja miguuni pako, tusamehe dhambi na makosa tumekutenda katika wiki nzima, ndipo tuweze kufaa machoni pako, ili yale ambaye tunahitaji tupate siku ya leo uweze kutuyapatia. Ni wakati ambapo naweka wana wako na binti zako mkononi mwako, ili siku ya leo waweze kutembea nawe tangu sasa mpaka Sabato itakapoisha hapo jioni. Yule ambaye umeona ni vema aweze kutuhudumia siku ya leo, ambaye ni ndugu Dan, namuweka mkononi mwako uweze kumjalia kwa kila njia, ili yale atakapotamka yawe yanatoka kwako, yawe yanatujenga sisi zote tunapongojea kurudi kwako mara ya pili. Bariki watoto wetu, bariki vijana wetu, bariki wamama, bariki na wazee, na bariki na majirani kwa pamoja, kwa ombi hili, ili Yesu tuweze kufaa machoni pako mchana wa leo hadi jioni, katika jina la Yesu aliye Bwana mkombozi wetu. Amen.
Hamjambo tena, asante sana. Ni kipindi kingine cha zaka na sadaka. Ningependa kusoma mstari mmoja alafu tutaweza kuendelea. Yule ako na Biblia ya Kiswahili ningependa apewe asome kitu kimoja, apewe mic. Wapi Sedekia? Nani yule atamsaidia mic? Zedekia, ningependa uwezo ukafungue kitabu ya Methali. Methali ni 4, mstari wake ni wa 23, usome na 24 kwa haraka.
Inasema katika Methali 4:23 inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Inasemaje? Inasemaje Methali?
24 Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotovu uiweke mbali nawe.
Asante. Ningependa ukimbie mstari ingine mbele. Inatoka hiyo mstari inatoka kitabu ya Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Warumi 12 mstari wa kwanza.
Yes.
Warumi 12
Mstari wa kwanza na wa pili inasema,
inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Mstari wake wa pili.
Yes.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Asante. Mungu azidi kutubariki. Ningependa kuomba ili wale waweze kusimama wakusanya zaka na sadaka wapite katikati, alafu tutamalizia baadaye. Tuombe. Baba wetu Mwenyezi Mungu uishiye mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa sababu ya siku njema. Umeona ni vyema leo tuweze kupata kibali ili tuweze kuingia katika nyumba ya ibada. Imefika ni wakati watu wako wanaenda kujitoa miili yao, wanajitoa wakienda kutoa matoleo yao. Mwenyezi Mungu, tunakuomba uweze kulinda roho zetu, uweze kututakasa, uweze kutuosha kwa damu yake Yesu Kristo. Kaa pamoja nasi, Roho wako Mtakatifu azidi kutufunza, kutuonyesha ya kwamba sisi tunakuhitaji wewe kwanza, ndipo tuweze kupata vitu vyote ambavyo sisi tunahitaji. Mungu, tunakuomba utusamehe dhambi na makosa, utuoshe ili tuweze kufaa wale wataweza kusimama katika wakati ule siku kuu itaweza kufika. Mungu, tunakuomba uendelee kutupigania kwa sababu tunaishi katika dunia ya majaribio. Mengi yanakuja ambayo yataweza kutuangusha, lakini tuko na imani ya kwamba kwa sababu wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye uwezo mkuu, utuangazie yaliyo mapenzi yako. Kaa pamoja nasi siku yote, na ni katika jina tukufu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Uendelea kufanikisha njia ya kila mmoja, utukinge na maovu yote, utuangazie yaliyo mapenzi yako, ili siku ingine tena tukipatana wakati kama huu tuweze kukuabudu kwa njia ya mapato. Kaa pamoja nasi katika mambo yote, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen.
Let's pray. Our everlasting Father and the most blessed in heaven, we thank you for the gift of life. We thank you for this holy Sabbath that you have given unto us. O Lord, as we are going to hear our speaking, may be with us and protect us. In Jesus' name, we pray and believe.
Our children's story today, topic yetu itakuwa David Struggle for Saul. How many knows about David? Niambie kitu moja kuhusu David.
David was a shepherd boy.
Was a shepherd boy. Mwingine? Now what about King Saul?
He was the king of Israel.
He was the king of Israel. Kuna point?
Alikuwa anaua watu.
So topic yetu vile mmesikia, David struggle for Saul. So who King Saul first of all alikuwa na roho ya Mungu. Sasa vile roho ya Mungu ilimtoka, Mungu akamletea roho ingine, yaani roho ya si roho mzuri, roho ya ushetani hiyo ilimuingililia. So ama si kuna King Saul lazima kuwe na wafanyikazi. Sasa penye alikuwa anafanya wafanyikazi wake Wafanyikazi wake walimwambia, so venye roho ya Mungu ishakutoka, lazima tuende tutafute mwenye anaweza play harp. Wakamwambia kuna mtoto wa Jesse. David alikuwa mtoto wa Jesse. Kaambia mtoto wa Jesse ako Bethlehem, tunaweza enda tumuongeleshe akuja play harp, alafu whenever utasikia hiyo harp utatulia, hiyo roho mbaya itakutoka. So King Saul akatumana waende watafute huyo David. Akaenda watu hao wafanyikazi wako akaenda wakamtafuta, wakapata Baba Jesse. Baba Jesse akawaambia, wakaambia Baba Jesse, King Saul anahitaji David. So vile Baba Jesse alisikia, akachukua donkey akaweka sheep ama goat, aliweka goat na divai pia ilikuwa hapo. So wakaenda pia na David akapanda, wakaenda kufika huko, akafika mbele ya King Saul. King Saul alikuwa blessed na alifurahi kumuona, akasema King Saul akarudi akamwambia, nimefurahi na mtoto wako, kama anaweza simama mbele yangu anichezee harp kila siku nikifeel vibaya. King Jesse akakubali. Jesse ndiye alikuwa baba David, akakubali. So whenever King Saul alikuwa na feel hiyo roho imemkujia, alikuwa anaita David aenda play the harp. So whenever David plays the harp, King Saul alifeel vizuri. And that's the end of our story. Lesson learned. Tumejifunza nini? Oh, key text inakuja kwa the First Samuel chapter 16 verse 14.
It says, 1 Samuel chapter 16 verse 23. When it says, whenever the Spirit from God came upon Saul, David would take his harp and play. Then relief would come from Saul. He would feel better and the evil spirit would leave.
That's our key verse. Sasa, lesson learned. Si lazima kuwe na kenye tumejifunza. So tumejifunza nini?
We learn that God brings peace.
God brings peace. Mwingine?
God uses our gifts.
God uses our gifts. Hiyo ni kweli. We should be like David.
Shetani anaogopa mziki.
Ghetto.
Shetani anaogopa mziki, but it depends.
Eh?
Mziki gani anaogopa?
Hayo mambo yake ni ngumu, wezani na yeye. Huyo wewe achana na yeye.
So, Elder atatuombea tukimaliza.
Lakini ako ni ukweli. Ni ukweli. Ako tu sawa.
Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, ni wakati tumepata sermon ya watoto na mahali ambapo imeanguka, hebu tujenge tunapotazamia kurudi kwako mara ya pili, katika jina ya Yesu aliye Bwana mkombozi wetu.
Happy Sabbath once more. Mhubiri wa kwanza anaalikwa kwa wimbo.
Chini, kaa chini.
Kwake Bwana mimi siondoki, sibanduki kamwe. Siondoki, siondoki, siondoki. Kwake Bwana mimi siondoki, sibanduki kamwe. Siondoki, siondoki, siondoki. Nitakaa miguuni pake. Kwake Bwana mimi siondoki, sibanduki kamwe. Siondoki, siondoki, siondoki. Nitakaa miguuni pake. Neno moja limenitoka kwa Bwana mimi, nalo ndilo nitakalolitafuta. Nikae nyumbani mwa Bwana siku.
Kunena pamoja nasi. Asante sana ndugu Dan, karibu.
God is good. God is good. Mmekuja church kweli? God is good. Watoto, God is good. God all the time. Ah, watu wazima, God is good. All the time. Wow, wengine wananiangalia tu kama TV, ni sawa? Ni sawa. Si ndio? Yes. Oh. Watoto waliimba wimbo ingine hapa ya mwisho inasema kila mahali. Hapa Undugu kuna bo. Hakuna mahali pa kujificha. Ukikimbia uende kwa nyumba, Amerika, Undugu, wapi, kila mahali hakuna mahali pa kujificha. Lakini watoto, kuna tumaini, kuna mahali pa kujificha. Ni wapi? Hapo tu ndio tunaweza tukajificha. Oh, ningependa nitambue watu wawili watatu ndiposa niweze kuendelea. Kiongozi nilisikia amesoma soma mafungu, mahubiri imeisha, mi napitia tu. Yes. Naanza na elder kwa sababu hii ofisi yao ndio imekubali nikaweza kusimama hapa mbele kupitia VBS. Wangapi wanakaribisha elder? Elder, siusalamie watu tu.
Yesu wa Bwana, mjambo? Karibuni.
Amena. Nani tena anakaribisha kiongozi wa VBS? Ndugu Kevin. Yes.
Behold, I stand at the door. If anyone hears my voice and open, I will enter into him, and I will eat with him, and he also with me. Revelation 3 verse 20. Mungu awabariki.
Nimeshawaambia tuko wahubiri wawili. Tena nitamwamsha awasalamie tena asome fungu ingine tukisonga hivi. Sawa. Oh, the most expensive property I have in the house leo hajakuja. She's the most expensive property I have in that house. Leo hajafika, lakini siku ingine atafika. So nimebaki na watu wawili. First born ako area anaitwa Brit na Baraka. Ni kama wamelala, huwa hivyo ndio wanalalanga hata usiku. Hawanipei kazi ngumu sana, hawanipei changamoto. Oh, Elder Tom one, sisalamie watu, just wave. Amen. Oh, kwa niaba ya Mama Britney, wako wengi lakini mmoja wao ndiye ningependa wave tu. Hamjai jua ni shemeji yangu Emily Anyango. Hebu simama usalamie watu. Huyo ni shemeji. Kwao na wakina Mama Britney ni neighbors huko Ushago. So nitaenda kuchukua kama ni mingi sana 1 hour 30 minutes. Kwa hivyo kama unataka kutoka, you are free, lakini usiseme mhubiri alinifukuza. It will depend with alsa yako imefika wapi. Lakini nitakaa, kukaa nitakaa, kukaa nitakaa sana. Na kabla sijaanza, ningependa tuweze kufunga macho tupate kuomba.
Sema ni asante Mungu wetu wa ajabu, tumerudi kwako tena masaa kama haya. Mungu wetu, ulipanga kabla mimi kujua ya kwamba siku ya leo nitaweza kusimama mbele ya wana wako kwa ajili ya kuleta neno lako Mungu wetu. Mungu wetu, watu wasione damu, lakini waweze kuona wewe ndiyo umesimama hapa mbele. Ninapoenda kusimama kuongea na wana wako kupitia unapoenda kuongea na wana wako kupitia kwangu, Mungu wetu, tunaomba uweze kutupea usikivu wema. Wale ambao wanaingiliwa na shetani ya kutosikia neno, Mungu wetu, tunaomba uweze kuwashikilia, na wale ambao pia wanapenda kuondoka masaa ya neno ikiendelea, Mungu wetu pia tunaomba uweze kuwashikilia. Tunapoenda kuanza, Mungu wetu pia uweze kushikilia watoto wasije wakasikia njaa ili waweze kupiga kelele katika hekalu. Mungu wetu, anza nasi mpaka tumalize, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Yes, kwa sababu pia Kiswahili, ningekuwa na mkalimani ingekuwa ni mzuri sana. Ningekuwa na mkalimani na ubiri na Dholuo alafu yeye anatafsiri, ingekuwa sawa. Tutaenda kupitia kidogo hizi siku vile tumekuwa tukijifundisha, ndiposa tukaona yale ambayo Mungu aliweza kutuandalia siku ya leo. Siku ya kwanza tuliweza kupata the story of Joseph. Joseph forgive his brothers. And tulipata kupitia walimu wetu ya kwamba forgiveness ni kitu muhimu kabisa, kwa sababu kama tunapata yule ambaye angesamea wenzake ama mandugu zake ni nani? Ni Joseph, kwa sababu wengine walipanga kumuua, wengine walipanga kumuuza, lakini baadaye kwa sababu Mungu aliweza kumuinua na akambariki, na baadaye aliweza kuwasamea. Hiyo enda katika Genesis 50:20, hatutasoma, utaenda kujisomea. Tukapata pia the story of Moses, that's day 2, Moses na Waamaleki. Tukapata ya kwamba Waamaleki walikuwa wamesumbua sana wana wa Israeli. Mungu akaweza kutumia Moses kupitia mkono wake na kupitia kwa nguvu wa Mungu, Mungu aliweza kumsaidia na waliweza kufanya nini watoto? Waliweza kufanya nini? Na wakati tuko safarini tunaweza choka. Vile Moses alipoinua mkono, akiinua mkono walikuwa na nguvu zaidi, kwa sababu ni binadamu, mkono ilikuwa inachoka. Hata sisi pia tunaweza choka safarini, tunaweza choka kwa njia, lakini tuko na Mungu ama Yesu ambaye anatuinua mkono. Mungu alikuwa anamuinua mkono kupitia wakina Harun, walikuwa wanamsaidia na alikuwa anapata nguvu na walikuwa wanashinda Waamaleki. That's Exodus 17:11. Tunaangalia katika day 3 tumepata ya kwamba gift bring peace. Gift bring peace. That's 1 Samuel 16:23. Tukapata the story of David and Saul. Alafu tukapata ya kwamba day 4, the story of Joshua ama Joshua declare Joshua choosing good matters. Si ndio? And that's the book of Joshua ama Joshua 24:15. Tukaenda katika day 5 tukapata ya kwa Mary anoint Jesus. Mary anoints Jesus with water. With perfume hizi tunanunua Kibera. Ilikuwa ya bei rahisi ya 50. Ilikuwa ya bei hadi wenye walikuwa hapo walishangaa, si ndio? Mary anoints Jesus. That's Mark 12:30. Tukaenda day 6. Daniel refuses king's food. Kwa nini aliweza kukataa chakula kukula? Eh? Oh, hamkuwa kwa class. Wazazi, saa 8 mtatuelezea vizuri watoto kwa nini alikataa kukula chakula cha king. Tukapata faithfulness build character. That's Daniel 1:8. And that's the mark, that's will, oh, okay. Na hiyo ndiyo mwisho wa lesoni yetu kuanzia day 1 mpaka day 6. Nataka yule ambaye anasoma, naomba, sio nataka, naomba uweze kufungua kitabu cha Wafilipi 1:21. The book of Philippians 1:21. Na tutaenda kuongelelea trust in God. Trust in God. Trust in God. Tunaenda kupata Paulo. Wengi wanaelewa Paulo vizuri. Tunapata ya kwamba Paulo hakuwa anaishi katika maisha ya urahisi sana. Lakini Paulo baada ya kujua maandiko vizuri, tunapata ya kwamba Paul's life was not easy before following Jesus. Wakati aliamua kufuata Yesu, maisha yake haikuwa vyema kabisa. Alikuwa anapita challenges mingi. Hata wewe kama Mkristo, wakati umedeclare sana sana, umeamua uweze kubatizwa, sasa umekuwa adui ya shetani kabisa, kwa sababu anakuwinda. Ndiposa hizi mambo ambavyo tunasikia ama tunayapata huku nje, mostly unakuta zipo katika hekalu ya Bwana. Kwa sababu gani? Shetani ako busy sana na yule ambao amekaa hapa, wewe na mimi, ndiye ako busy sana naye. Yule ambaye ako huko nje ashughuliki naye, kwa sababu anajua tayari huyo ni wa. Lakini yule ambaye ameamua kufuata Yesu, vile Paulo, tunapata ya kwamba maisha yake haikuwa rahisi wakati aliweza kufuata Yesu. Tuweze kusoma hadi Paul akaamua liwe liwalo, for me to live or die, nitazidi kukwama katika nani? Katika Kristo. And that's Philippians chapter 1 verse 21. May you read?
Inasema, kwa maana kwangu Kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
Inasema yeah. Yes, akaamua ya kwamba liwe liwalo, kwake kuishi ni Kristo,
Na kufa ni faida.
ni faida. Ukiishi, akiishi ni Kristo, lakini akikufa amepata faida kubwa sana, kwa sababu amekufa kwa nani?
Kristo.
Kwa Kristo. Wewe kama Mkristo mwenzangu, je, utakuwa kama Paulo? Utaamua kama Paulo uweze kuishi katika Kristo, na ukikufa baadaye uweze kupata faida. Wewe mwenzangu ambaye umekaa hapa, ni nini hii inakuzuia uweze kuwa kama Paulo, uweze kukwama katika Kristo? Tunapata ya kwamba tukisoma hizo days, tunapata ya kwamba kuna wengi waliweza kupitia changamoto. Na ukirudi katika Biblia, wakina Yoshua, wakina Yerubali waliweza kupitia changamoto mingi. Ukiangalia the book of Judges 6 verse 1 ikienda mpaka mwisho, inaongea kuhusu Yerubali, vile aliweza Mungu, hiyo ni Gideon, vile Mungu aliweza kumtumia akaweza kufanya nini? Kushinda vita. Wengine hata waliamua kumfuata, wengine waliamua kubaki. So tunapata ya kwamba hata kanisani lazima kuna wenye wanafuata Yesu na kuna wenye wanafuata mambo yao. Hiyo ni lazima, ni kitu ambayo iko, kwa sababu kuna wenye wamekuja kwa sababu yeye ni Msabato, Mkristo, anavaa tai, anakuwa smile every Saturday, na hiyo ni tiketi ya kwamba yeye ako sawa. Lakini ukirudi kule nyumbani, mienendo inakuwa tofauti. So tunapata ya kwamba tuweze kukua kama Paulo, vile yeye aliamua ataweza kufuata nani? Yesu na ama Kristo hadi kifo, na baadaye kifo yake atapata nini? Faida. Tunapata ya kwamba aliweza kupigwa. Paul was beaten. Aliweza kufungwa gerezani. Paul aliweza hakuwa anaelewa, anafanya nini? Misunderstood. Ni kufanya nini? Hiyo Kiswahili imenichenga. Watu hawakuwa wanamuelewa, si ndio? Kanisani watu hawakuwa wanamuelewa. Wapi? Hata wakimwambia, akiambia watu this is the right channel we have to follow, wanaona huyu ni ako na kichaa. So tunapata ya kwamba Paul aliweza kufanyiwa mambo mengi, lakini aliamua liwe liwalo, anakwama katika nani? Katika Kristo. Hata mimi leo ninakuomba Mkristo mwenzangu, zidi katika Kristo, Mungu aweze kukuongoza. Ukiweza. Leo nilikuwa naongea na rafiki yangu mwingine hapa, kuna kinyozi hapa juu anaitwa Charles, na ananiuliza mnaimba vizuri, kama kuimba inaweza fanya muingie mbinguni, SDA mnaweza ingia wote. Na tena ananiambia kuna vitu zingine ndogo ndogo ambazo zinafanya binadamu akose kuingia mbinguni. Na ninamuuliza hizi ni vitu gani? Ananiambia ni sheria za Mungu. Ni vitu zingine ukiangalia ziko very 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 petty. Yeye anasema ziko very very petty. Lakini sisi kama binadamu ambaye ni Wakristo wanajiandaa kuenda mbinguni, tunazichukua kama vitu ambavyo ni kubwa, hata tunashindwa kufanya nini? Kumanage. So tunapata ya kwamba tuweze kukua kama Paul, na hakuweza kugive up. Uzuri tunaambiwa ya kwamba hakuweza kufanya nini? Kugive up. Wewe mara ngapi umegive up? Umegive up mara ngapi? Ukiwa kanisani Unasema wacha tuache ikue vile iko hivyo. Umegive up mara ngapi? Kuna kitu kiongozi alikuwa amesema hapa, isikuwe ni damu ama kila mara, na hata mimi hiyo kitu na support kwa sababu inasumbua the church. Mtu anaona asipochaguliwa sasa kanisa haiwezi ikaendelea.
Rudi huko.
So ukipewa hiyo nafasi, don't give up. Tunaambiwa ya kwamba tusiweze ku give up vile Paul hakuweza ku give up. Angalia Philippians 4:13.
Inasema Wafilipi 4:13, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Inasema Yes. Paulo anasema yeye katika mambo yote yeye atafanya nini? Ataweza kupitia kwa nani? Kwa Kristo, kwa sababu Kristo mwenyewe ndiye anamfanya nini?
Anamtia
Anamtia nguvu. So sisi pia tunaambiwa ya kwamba tunaweza mambo yote kupitia kwa Kristo, kwa sababu Kristo ndiye anatufanya nini? Kristo ndiye anatufanya nini?
Anatutia nguvu.
Niko peke yangu ama ni jana? Wangapi bado wananiona? Hebu wewe. Wangapi wananiona wewe? Siku moja utatamani tu hata hiyo mkono uinue, lakini haitawezekana. Saa hii watu wanakupembeleza tu, hebu inua mkono useme hi, huwezi ukainua. Siku moja utaitamani. Siku moja utaitamani. Kwamba I can do all things through Christ who strengthens me. Chochote ninaweza fanya kupitia kwa Kristo ambaye ananipea nguvu. Kuna wimbo wanaitwa wanasema, Mungu ndiye wokovu wangu na wimbo wangu, maana simmalize, maana hadi mwenye ako nje ndiye anawamalizia na nyinyi ndio mnaimba hapa. Mungu ndiye wokovu wangu na wimbo wangu, maana
Tamtumikia.
oh, ni sawa. Ni sawa. So tuende katika the book of Acts 12, 1, 2 and 4. Acts 12, 1, 2 and 4.
Acts. Matendo ya Mitume 12:1 mpaka 4.
Inasema
Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mkono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Yes, hiyo ni verse 1.
Verse 2. Akamuua Yakobo
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
ndugu yake Yohana kwa upanga. 3.
3.
Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa.
Yes.
4. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani,
Yeah. Akamweka gerezani.
akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka
Yes. Herode alifanya nini?
panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Yes. Yes.
2. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
Akamuua Yakobo Yes.
3.
Wachia hapo. Tunapata ya kwamba Herode alikuwa anatendea mabaya watu wa kanisa. Hadi tukapata ya kwamba aliweza kufanya nini? Kuua. Aliua nani?
Yakobo ndugu yake Yohana.
Yakobo kupitia nani? Kupitia upanga. So tunapata ya kwamba ijapokuwa hayo yote ziko Zinapatikana duniani, kanisani. Tunaambiwa ya kwamba hayo yote ijapokuwa zipo, tuweze kufanya nini? Kutazama Yesu na tuweze kuwa kama Paul. And that's why Paul anasema liwe liwalo, nitafanya nini? Hata mimi nimeamua liwe liwalo, nitafuata nini? So long as sifuati binadamu, ninafuata nani? Usifuate binadamu, unafuata Mungu. Liwe liwalo, na Mungu atafanya nini? Atakuongoza. Tunapata ya kwamba huyu Herode wakati alikuwa anafanya hii kitendo yote, kanisa iliweza kuhuzunika sana, wakaamua kuomba kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Petro. Na Petro aliweza kuokolewa, na hata walinzi, ukisoma ukiendelea mbele, waliweza kushangaa sana jinsi Petro aliweza kufanya nini? Aliweza kuokolewa. Hata wewe maadui wataweza kushangaa sana vile unakombolewa. Walishangaa, hata hawakuamini. Petro mwenyewe, malaika alipoongea na yeye, hata yeye mwenyewe hakuamini ni Mungu anaongea na yeye kupitia malaika. So hata sisi pia tunaambiwa ya kwamba tuweze kuwa wavumilivu, tuweze kuwa ni watu ambao wanaamini Mungu na wanafanya kile ambacho inastahili. Iwe ni kanisani, lazima ufuate kile ambacho inastahili ikue kupitia nini? Kupitia Biblia. Tunapata ya kwamba God works through real people. Who are these real people? Hao watu ni wakina nani? Siku hizi tunaweza pata wakina Paulo. Halo, hapa ndugu wako wakina Paulo? Ama ni kujidanganya tu wako? Tunaweza hesabu moja mbili, huyu ni kama Paulo. Tunaweza pata tunaambiwa wako. We mwenyewe ndio unajijua kama unaweza kuwa kama Paulo. Tunashukuru. Mimi mwenyewe ninajijua kama naweza kuwa kama Paulo. Hiyo ni Mungu naye ndiye anafanya nini? Anajua. Tunaambiwa ya kwamba our choices pia matters a lot. Ni nini unachagua? Sorry. Our choices katika Ukristo. Vile Petero aliweza kufanyia haya kitendo yote, Paulo aliweza kupigwa, alikuwa jail, lakini bado aliweza kuchagua nani? Kristo. Wewe ni choice gani? Ni choice yako ni nini? Ukikuja kanisani, pate kanisani haiko vile ulikuwa unatarajia, choice yako ni nini? Kwa sababu unajua kuna wenye wakishakuja kanisani wanafikiria wako sawa. Wako sawa, wakifika hapa wanapata iko upside down. Anajishikilia anasema, na iko kali aje kuliko nje mahali nimetoka. So ijapokuwa ni machungu kiasi gani, ikiwa ndani, ikiwa nje, unachagua nini? Wewe unachagua nini? Nasikia kama naonanga sometimes kuna uongo na kuna ukweli. Wewe mwenyewe ukiamua hii ni ukweli na ukweli yako inakaa uongo. Si kuna ukweli inakaa uongo na kuna uongo pia inakaa ukweli. Au mjawahi ona? Wamama oye. Wamama oye. Mko? Haleluya. Kuna uongo zingine zinakaa ukweli, si ndio? Hata wewe mwenyewe ukitoka hapo unasema enyewe ile kitu nilisema, ile kitu ni uongo kabisa. Nilikuwa nachangamsha tu watu.
Kuna ukweli zingine zinakaa uongo na kuna uongo zingine zinakaa ukweli. So wewe mwenyewe ndio utaamua. Na kabla uamue, lazima uombe Mungu aweze kukupea nguvu ya kuamua. Usiamue kupitia kwa mwili bila Mungu ama bila Yesu Kristo. Lazima uombe aweze kukupea nguvu ya kuamua. Sawa. Tunapata ya kwamba God gives strength, joy and purpose in all circumstances. So tunapata katika kila jambo Mungu ana provide strength, joy. Sawa. Mungu ndiye anatuprovide hayo yote. So inaweza kuwa umefika mwisho, umefika ukingoni na unaona hapa sasa ni mwisho. But Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Kuna vitu zingine inaweza kukufanyikia ama unaweza go through mpaka useme, unaanza kutaja, unaanza kulalamika, sio kumwambia Mungu shida, unaanza kulalamika, sina kutolea sadaka. Usipitie hadi uanze kulalamika. Hiyo ni kulalamika, hiyo sasa ni sio kuomba. Hatunaambia Mungu sina kufanyia hii na hii. Sasa unamfanyia ndiye akufanyie. Ha? Unamfanyia ndiye akufanyie. Yes, hiyo ni kulalamika. So tunapata ya kwamba ikifika ukingoni kiasi gani, Mungu anatokelezea na anatupea strength, anakupea joy. Na tunapata ya kwamba wale ambao wako weak kabisa, hao ndio Mungu anawafanya nini? Anawainua. Hata hapa kanisani, si kuna wenye hatukuwa tunajua kama wanaweza kuja hapa mbele waseme hata happy Sabbath, lakini siku hizi wanakuja wanafanya kazi ya Mungu. Wengine wanasema hata uchaguzi tukienda huyu hawezi. Hawezi kwa nini? Mjaribu akuje afundishwe. Hakuna mwenye hawezi katika kazi ya Mungu. Kila mtu anaweza. So long as uko na mkono, miguu, macho ya kuona, hakuna kitu haiwezekani. So tunapata ya kwamba wale ambao wako weak, hao ndio Mungu anawainua. Tunapata ya kwamba pia joy in hardship, hiyo tumezaona. God works through perseverance, pia iko. Kama Paulo aliweza kutumia Paulo, na Paulo alikuwa bado anapitia changamoto. Akina Yerubali. Yerubali ndio Gideon, si ndio? Yerubali ndio Gideon aliweza kupitia mambo mengi sana. Hata wakina Paulo waliweza kupitia, lakini Mungu bado aliweza kufanya nini? Kuwainua. So ukisoma kitabu cha Judges 6:1, Isaiah 41 verse 10. Wana youth akifungua hiyo mkuje mbele. Wana youth wakuje mbele.
Inasema, usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike,
Usiogope. Yes. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako.
kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Nitakutia nguvu. Nitakusaidia. Yes, huyo ni nani anaongea?
Mungu. 11. Tazama, wote waliona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika.
Tazama.
Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia.
Biblia ndiyo imesema, sio nani.
12.
Inasema
Utawatafuta wala utawaona wale wapinganao nawe, watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. 13. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia.
Amen. Wana youth tunawangoja ama mko? Ndugu youth choir, mkujeni kwa wingi. Anzia 41:10. Anza 41:10 anza. Tulikuwa tunawangoja wakuje.
Na inasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usihofu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Inasema usiogope, nitakutia nguvu,
11.
Inasema tazama,
Tazama, wote waliona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia.
watatayarika, Amena. So tunapata ya kwamba enda usome hiyo Isaya 41:10, mwenye angependa kwenda kusoma usikie vile Mungu anatutia nguvu jinsi ambavyo tunaweza ishi na watu. Watu ni watu tofauti tofauti, adui wako, familia nini, lazima mkasirike, na tunaambiwa jinsi tunaweza kaa na watu kama hao kupitia Isaya 41:10. Mko ready? Oh, wana youth wataimba wimbo moja alafu tutamaliza. Wanamaliza huo wimbo alafu ndio tunaendelea kuanza part 2. Hiyo ilikuwa part 1, ndio tuendelee part 2.
Haya, japo wananidharau, wananifanyia nini, nitafanyia nani? Hata wewe pia inastahili uweze kuamua ili uweze kutumikia Mungu. Na wametuambia ya kwamba hao hawana budi, na wewe utakuwa na budi kwa sababu gani? Kwa sababu ya binadamu, kwa sababu ya walimwengu. Wanayuku wametuambia ya kwamba hawa hawana nini. Je, wewe ambaye umebaki hapo, si ujiulize wewe kwa nini uko na budi?